Bwana Yesu atukuzwe ngomeni. Kwa majina naitwa Jeni Yohana.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja yenye vipengele tofauti.
Twende.
Baada ya kujiungamanisha na kadi ya partnership, nimegundua mtoto wangu yuko kwenye chama cha kichawi na ndiye mtesi wangu.
Ehe. Mtesi wako namna gani?
Mtesi wangu maana baada ya akaja akaniambia, mama, mimi ni mchawi.
Yeye mwenyewe kabisa, Na yupo hapo?
Yeye mwenyewe kabisa, mtumishi. Yupo ndio.
Hebu mwite kwa jina lake aje.
Junior njoo.
Ehe, amekwambia yeye, anakuambia mimi ni mchawi.
Ameniambia mama, mimi ni mchawi.
Ehe.
Na nimefanya mambo matukio makubwa makubwa sana.
makubwa Ehe.
Tena ya mauaji.
Ni mtoto wangapi kwako?
Ni mtoto wangu wa tatu.
Watatu.
Na ana miaka 9 ndio.
Ehe.
Akaniambia kwamba mwezi wa 10 kuna msiba ulitokea pale mtaani kwetu, akasema mimi ndio niliyesababisha kwenda kwenye hiyo kona na kusababisha hiyo gari kupata ajali. Kweli yule mama alifariki.
Kwa alipochukua kadi ya partnership, wewe mama mzazi, mtoto ndipo akaanza kuropoka mambo yote hayo kwamba mwanao ni mchawi na ndiye anaua watu mtaani.
Ndiyo mkuhani.
Ungempigia Yesu mikono mikubwa kanisa. Hapana, makofi si ya Yesu. Chapa tena makofi ya Bwana Yesu wewe.
Baada ya hapo akasema kwamba hata sisi nyinyi wenyewe tunawatoa usiku.
Yaani wewe mwenyewe hapo. Unatolewa, tulia. Unatolewa usiku.
Ndio, akasema Anasema ananipeleka kuzimu.
anakupeleka wapi? Mkifika wanafanya nini?
Amesema
Kwanza. Lazima mjaribu kutofautisha nyakati.
Yes.
Kwa sababu mchawi unapomfichua akatoa siri, manake kilichokuwa kinampa nguvu kimeisha.
Yes.
Ina maana mnazungumzia nyakati zilizopita au nyakati zilizopo, kwa sababu kama alikuwa anakutumikisha zamani na wewe umeanza kusali na ukachukua kadi, sasa amesema kwamba ndiye yeye alikuwa anafanya, manake alikuwa anafanya ila sasa hawezi tena kufanya.
Amina. Yes.
Kwa hiyo huwezi kusema tena wanakutumikisha. Yaani wewe umechukua na kadi unafika hapa alafu tena bado wanakutumikisha. Ina maana kama wewe ni mtumwa wao wasingekuambia. Sasa umegeuka kuwa mfalme.
Yes.
Ndio maana wanakueleza.
Amen.
Unaelewa ninachosema au usiuelewi?
Nimeelewa kuhani.
Kama alikuwa anakutumikisha ilikuwa zamani ulijamjua Yesu.
Yes.
Sasa Yesu umeshamjua. Na Yesu amekaa ndani yako, amewagandamiza na kulazimisha lazima wakupe siri.
Yes.
Sasa mambo alikuwa anafanya. Kwa hiyo anaposhuhudia kwamba tulikuwa tunakuchukua, tunakutumikisha kuzimu, ilikuwa zamani kabla Yesu hajaingilia kati.
Amen.
Lazima ujue uchawi ni siri.
Amina.
Na kama sio siri, ndio maana unaona hapa tunawalazimisha. Sio kwamba huku wachawi hawapo, wengi sana.
Yes.
Na wengine ni watu wazima, lakini ukimuita hapa atakataa.
Yes.
Ah, mimi sio, napata tu ndoto nakula makatapera nini. Makatapera wapi? Nyosha maelezo tukutoe.
Yes.
Ndio maana unaona lazima Yesu aseme.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na hapa wapo wengi.
Amen.
Wengine wako smart kabisa hata huwezi kudhania.
Hapo.
Lakini ana kibuyu kina hema tumboni.
Amen.
Leo kinapasukia ndani ya tumbo lako.
Amina.
Mama, tunakushukuru, nenda kwenye foleni sasa na wewe na mtoto mtibiwe.